Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Sam, kama mnavyonijua. Nimeamua nikuje tena niwafunze lesson 2 solo. Niliwafunza lesson 1 solo, sasa nimeamua nikufunze tena lesson 2 solo. Kumbuka nilikwambia nitakushika mkono, nitakufunza hadi uweze kuelewa zaidi, ujue kupiga rhythm solo hadi bass, ujue rigala, seven na kila na mbenga, kila mtindo yote ya kupiga gita itakusaidia uweze kujua. Sasa lesson 2 solo tutaanza hapa. Tutaanza kukumbusha vile nilikufunza lesson 1 solo. Kumbuka lesson 1 nilikuonesha hivi. Unaona? Hivyo, hivyo, hivyo. Unaona? Mtazamaji, hapo nilikufunza nusu. Ili uweze kujua solo kabisa, lazima uweze kujua kuenda na hii mti yote. Nadhani kuwa unajua kupiga rhythm. Kwa hivyo nilikufunza nusu. Kumbuka ilikuwa lesson 1. Sasa tunaanza hivi. Si tulikuwa hapo. Kuna hii. Sasa tuanze hapa. Mtazamaji, unajua kupiga rhythm. Sasa shika V hapo. Unaona hiyo V? Unaelewa? Sasa unaanza hapa hivi. Unaelewa? Sasa katika hii nafasi inashikanga V hiyo. Sasa ndipo unashika hivi. Unashika hivi. Hivyo. Hivyo. Tunakuja kufika mahali tulikuwa. Sasa tunarudi nyuma. Unaona? Ukiwa hapo. Sasa hii kidole hapo na hii hapo. Unakuwa umeshika nafasi tatu, hii, hii na hii. Sasa unagonga hivi. Sasa kumbuka umegonga, umeshika waya mbili. Hii inashika waya namba 2 hapo na hii waya namba 1 hapo. Sasa unagonga hivi. Sasa unarudisha tena. Kumbuka nilikwambia unavuka mwanya moja hapa hivi. Sasa unavuka hii. Hii kidole inavuka hii. Inakuja hapa, inavuka tena hii inakuja hapa. Unaelewa? Sasa unaenda tena hivyo. Unaelewa? Sasa unaanza hapa hivi. Hii kidole hii unaipeleka hapo hivyo. Unashika namna hiyo. Kumbuka umeshika kitatu. Sasa unagonga hivyo. Hii inavuka hapa tena, unaipeleka hapo hivi. Unashika kitatu, unagonga hivyo. Kisha unavuka tena hii, unavuka hii moja, unaenda hapo hivi. Kisha namna hiyo. Unaelewa? Kumbuka pia nilikufunza kuenda na mbele hivi. Nadhani kuwa hapo ulielewa. Kama hukuelewa, utaview uweze kuelewa zaidi ili uweze kuelewa lesson 2. Sasa ukifika hapo unaona hapa hivi. Sasa utaenda, kuna kusonga na mbele hadi ngita inaisha. Unaelewa? Sasa unaanza hapa hivi hivyo. Unaona hapa imeisha, hata hapa hakuna haja ya kushika, imeisha kabisa. Unashika waya mbili hapo, hakikisha umeshika key mbili. Sasa unapeleka hapo hivyo, unavuka hii. Unaona hii iko hapa hii, unavuka unaipeleka hapo. Unaona? Na hapa juu unastahili kushika key tatu, na hapa kuna moja. Ile ingine bado iko hapa. Hiyo umeshikiwa. Hakuna haja ya kushika. Sasa unagonga hivi. Unaona? Sasa mwishowe utajipata umejua kupiga kutoka hapa hivi. Uende hivi, Fika huko mwisho. Sasa itakuwa ni rahisi kwako kwenda solo kupiga hivyo. Sasa after umejua hiyo, itakuwa rahisi kwako kujua kupiga solo. Okay? Tupatane lesson 3, nitakufunza zaidi. Asante.